Mwana HAS_BILLION jana Zuchu aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kutangaza ujio wa wimbo wake mwingine mpya ambao alikuwa hajatangaza kwamba wimbo huo utakuwa unaenda kwa jina gani. Of course aliachia tu video teaser ambayo ilikuwa inawaambia wana HAS_BILLION like yo, kesho ninaenda kuachia wimbo, na of course ilikuwa ni mara baada ya yeye kuweza kuambiwa na Sallam SK ya kwamba inambidi wiki hii aweze kuachia wimbo, na ilikuwa ni wiki iliyopita kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa WhatsApp, na aliweza pia kushare na sisi screenshot ambao walikuwa wamefanya conversation na Sallam SK, akatuelezea kwamba ni lazima wiki hii aachie wimbo. Na siku ya jana aliweza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kushare na sisi ya kwamba leo hii lazima anaenda kuachia wimbo, and finally wimbo tayari umetoka, unaenda kwa jina la Nyumba Ndogo Official Music Lyrics. Lakini pia ameamua kufanya hivyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube ambayo ina subscribers zaidi ya 1,240,000. Wimbo umeachiwa ndani ya muda mfupi, tayari umefanya maajabu ambayo ni sehemu mojawapo ya mapokezi ya wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi ambazo amekuwa akizifanya. Naomba nikusogeze straight kwenye kwanza mapokezi ya huu wimbo, halafu then tuuchambue kwa pamoja, na utaweza pia kuona baadhi ya mambo ambayo huenda labda hakuweza kupata nafasi ya kuweza kuyafahamu kupitia kwenye huu wimbo ambao Zuchu ameweza kuachia. Wimbo umetoka sasa hivi una dakika zipatazo 56 na tayari una watazamaji wapatao 32,000 ambao tayari ameshautazama. Lakini pia wimbo huu umefanikiwa kuwa na likes zipatazo 3,500 na una dislike zipatazo 152, lakini pia umefanikiwa kuwa na komenti zaidi ya 1,000. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wimbo umeweza kupata pia mapokezi ambayo sio madogo. Ndani ya dakika zipatazo 56 wimbo umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 32,000, lakini pia wimbo umefanikiwa kuwa na likes zipatazo 3,500 na dislike chache sana. Lakini pia umefanikiwa kuwa na watu ambao wamejitokeza kuweza kuachia komenti zao wapatao 1,000. Na miongoni mwa watu ambao nimepata nafasi ya kuweza kutazama komenti zao, of course ni comment ya kwanza kabisa kutoka kwa mrembo Angel Nyigu. Huyu ni moja kati ya madansa ambao wamekuwa wakifanya kazi sana sana na Zuchu, na pia tunategemea kumuona pia kwenye hii video possibly, naye pia ni sehemu ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuachia maoni yao. Kwa upande wa Angel Nyigu aliweza kuandika ujumbe ambao ni ya kuweza kumsifia huyu mrembo. Ameandika hivi: You are the queen of East Africa and this we say Singeli to the world, Madam Boss. You are the queen of East Africa and this we call Singeli to the world, Madam Boss. Akachia emoji alama za mikono hivi za kuweza kuonesha kwamba ana appreciate kile ambacho amekifanya Zuchu, and that is how it is. Mwana HAS_BILLION Dogo Charles yeye anakuambia finally, wapi kelele kwa Malkia Zuchu 254 representing right here. So ni moja kati ya comment pia ambayo Mwana HAS_BILLION imejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yake kwa kile ambacho yeye ameweza kukiona. Cake Plus wanasema hivi: nyumba ndogo ni tamu ndugu yangu, kama hujui kupika basi pitia chaneli yangu, na kama hujaelewa basi make sure ume praise zaidi ya mara moja. So ni baadhi ya watu ambao pia wameweza kuja hapa na kuweza kuandika maoni yao kwenye akaunti ya Zuchu kama sehemu mojawapo ya namna ambavyo mapokezi ya huu wimbo pia imeweza kujitokeza. Sasa naomba nikupeleke straight kwenye uchambuzi, tutazame baadhi ya mambo unique zaidi ambayo yamejitokeza kwenye wimbo, lakini pia baadhi ya vitu watu ambao wametajwa, nani ambaye amefanya production, lakini pia hii lyrics imekaa vipi Mwana HAS_BILLION. Tukianza na cover ambayo imeweza kutumika, of course inamuonesha Zuchu namna ambavyo alikuwa anaonesha namna ya mtindo wa mavazi, lakini pia namna ambavyo vazi ambayo linaweza kawa linatumika kutumika pia ama linaweza likawa linachukulika na kuweza kutumika pia kwenye ulimwengu wa uchezaji. Na of course tunatambua kwamba huu ni wimbo ambao umeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya uchezaji. Of course, ndani kwanza kabisa Zuchu alivyoanza, nadhani watu wengi tumeweza kushindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini, analenga nini, kwa sababu ukiusikiliza wimbo kwa haraka kwa mara ya kwanza haueleweki, yani ni ngumu sana kuweza kuelewa, lakini kwa sababu wimbo namna unavyozidi kuusikiliza ndivyo ambavyo unazidi kuigain ile spirit ya Singeli. Singeli ni wimbo ambao of course mwanzoni ulikuwa unaonekana kama wimbo wa wahuni fulani hivi, lakini baadaye kadri muda ambavyo unazidi kuendelea unageuka na kuyabeba mahadhi ya mziki wa Kiafrika, especially wa Tanzania zaidi. Umekuwa ni kama mziki wa tamaduni, lakini ni mziki ambao umeboreshwa kidogo. Zamani ukienda kwenye makabila, kwa mfano ukitoka kwenye kabila tuseme la Wazaramo, ukasikiliza namna ambavyo huwa wanacheza, wanaoa, wanaenda kumchukua mwari, ndo mziki ambao ulikuwa unatumika since day one. Lakini pia ukielekea Zanzibar, nyumbani kwa kina Zuchu, kuna mziki ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Mduara. Ni moja kati ya mziki pia ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuburudisha watu, na of course ni mziki pia ambao una mahadhi ya Kiafrika. At the same time ndo mziki ambao pia Zuchu ameweza kusikika akiwa anauimba. Lakini pia mwana HB TV, ukisafiri na kuingia Tanzania bara utakuta Wandengereko, I mean Wandengereko of course sio Tanzania bara kivile, utakuta watu kutokea Tabora, Wanyamwezi wakiwa wanaimba pia mziki ambao unaendana na huu. Ukielekea pia mwambaoni mwa ziwa Victoria utakuta Wasukuma wana mziki wao fulani hivi ambao unaendana na Singeli kwa mbali vile vile. Lakini bila kusahau watu kutokea Kigoma na sehemu zingine, kuna mziki ambao Watanzania tunao wa asili yetu ambao mara nyingi Singeli imekuwa ni kama advanced music kwenye mziki wa design ile. So ni moja kati ya kitu ambacho Zuchu ameweza kukitengeneza, na ndani ukiusikiliza zaidi ya mara moja, ukiuplay zaidi ya mara moja, unaweza kugundua kwamba ni mziki ambao utapigwa kwenye sherehe zote za mitaani. Vigodoro, wale ambao wanacheza sana vigodoro utasikiliza sana mziki huu sana sana sana. Kwenye vibanda vya simu utasikiliza sana, uswahilini ndo usiseme, lakini pia kwenye sherehe usiongee. Ukija on stage, najua tunafahamu kwamba Zuchu ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya mashabiki waweze kuimba na yeye. Huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwa zinatumika sana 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 wakati wa show, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa zinafanya eneo lote liwe na vumbi kuliko kawaida, kwa sababu ni wimbo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuchezeka. Of course pia Zuchu ameupeleka mpaka dakika 4. Naweza usiamini, nyimbo za Zuchu mara nyingi zinaishiaga dakika 2 zikienda sana dakika 3, lakini huu wimbo umeweza kwenda mpaka dakika ya 4. So ni moja kati ya kiashiria kwamba huenda pia ukawa ni moja kati ya nyimbo ambazo zitaiandika historia kwa sehemu ya nyimbo ndefu kuwahi kuimbwa na Zuchu. Umetengenezwa chini ya usimamizi wa Liza. Liza amekuwa mara nyingi tunamwona ndo mixer, anafanya mixing, yani anafanya zile mastering ya wimbo mwishoni kabisa, na anakuwa mara nyingi anamalizia. Lakini pia huu wimbo umeweza kusimamiwa na yeye. Kwa upande wa lyrics, ukitazama lyrics vizuri namna ambavyo imeweza kuandikwa, kiukweli kabisa aliyeweza kutengeneza hii lyrics huenda pia ni sehemu ya wana HB TV wapambanaji, kwa sababu nimejaribu kuangalia creativity sio nzito kisana, kwa sababu alichokifanya yeye kwa upande wake ametumia font ya kawaida, ametumia rangi of course, amejitahidi kuzimix. Nimeziona rangi kama nne, nimeiona nyeupe, nikaiona rangi fulani hivi ya njano, nikaiona rangi hii ya blue kijani kwa ndani, yani kama vile nimechanganya, na kuna rangi nyingine pia ambayo mwana HB ambaye amepata nafasi ya kuweza kuiona, basi ana uwezo wa kuweza pia kuelewa kile ambacho kinaendelea. Na kwa upande wa lyrics ambayo Zuchu ameshare na sisi, anakuambia oh, oh, nikupe taarifa mwenzangu, ikiwa ni lyrics ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuanza nao kwenye huu wimbo. Lakini baadaye pia anakuambia siku hizi fashion ya wanawake walio wengi ni kushare mabwana. I don't know this, sijajua ni wapi hiyo eh? Bwana, fashion siku hizi ya wanawake ni kushare mabwana. I don't know this. Lakini pia kuna wana husband ambao najua lazima watakuwa nafahamu. Mapokezi ya wimbo imekuwa ni hivyo. Wimbo of course najua is going to be a hit song. Tusubirie kuona video, na kwa upande wa video teaser, I don't know how to say this. Itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo itakuwa na video teaser za ajabu, yani nyingi za ajabu, kwa sababu inamruhusu mwanamke kucheza anavyohitaji, inamruhusu mwanaume kucheza anavyohitaji. I don't know. Yani sijui itakuwa vipi, lakini all in all, wimbo ndo umeshatoka, ni mzuri kiasi chake. Tutegemee sasa kuona mengine Maajabu yakionekana kupitia hiki ambacho ameweza kukifanya. Kazi yangu mimi of course itakuwa ni kuendelea kukujuza kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Ni kusisitiza mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Nyumbani eti hujui kupika, kula kwako hatamani.
Usisahau kusubscribe, kulike.